Utaweza vipi kuwa na furaha na kula vizuri na kukaa mahali pazuri? Kuna baadhi ya watu leo hawana kula, kuna baadhi ya watu leo hawana mahali pa kukaa, kuna baadhi ya watu leo baada sisi ya kwamba tupata upepo mzuri, wao hupata mioto. Nikizungumzia na nikipendelea ndugu zetu ambao walioko Gaza, hatuna haja kuzungumzia masala ambayo kwamba yanaofungamana na Idi, ambapo kwamba kila siku sisi tunazungumzia masala kama haya. Ni Waislamu wawe na mwamko, japokuwa siku zote kwa nadiwa, kad asma'ta law nadaita hayyan, walakin waweza msikizisha yule ambaye kwamba yule hai, lakini sote ambao kwamba tuliopo wakati wa sasa Waislamu tumekufa. Tuzungumzia masala au kadhia kama hii ambayo kwamba ndugu zetu walionayo, lakini hakuna mtu ambaye kwamba anaoizingatia. Zamani katika hamsinat, Daulatul Khalij waliweza kushirikiana na watu ambao kwamba kuvunja mkusanyiko wa Soviet, lakini leo malasaf Daulatul Khalij wamewaacha ndugu zetu ambao kwamba walio Gaza. Leo wanaswali katika vifusi, leo hawana chakula ambacho kwamba chakula siku ya Idi. Leo ni watu ambao kwamba wanalalia, walia mama zao wameondoka, mandugu zao ndio wanaondoka. Sisi leo tufurahia siku ya Idi, furaha ambayo kwamba haistahiki kuwepo katika nyoyo zetu. Twahitaji tuwe ni watu ambao kwamba wa kuwakumbuka, lakini maalasaf kama alivyosema Ahmad Shauqi Bek, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha kaashabin kafin fi amiqi subatin biimanihinna nuranun dhikrun wa sunnatun fama balun bihalika dhulumat. Tumekuwa ni wengi, ni watu ambao kwamba tuna maongozo, ni watu ambao kwamba tuna Al-Qur'ani, ni watu ambao kwamba tuna sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maalasaf ni watu tuliolala kama wale ashabul kahf. Na tena ni watu ambao kwamba tuna kitabu. Leo tungekuwa ni watu hatukuletewa Al-Qur'an wala sunna, tungekuwa katika hali gani? Kwa hivyo ikhwata la majid, tukae siku ya leo ya Eid tukifurahia, lakini tujue kwamba kuna ndugu zetu pia wataka kufurahia, na ni sisi sasa kuombea dua Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu awaondoshee yale ambayo kwamba walionayo, awaondoshee kwamba wao wadhulumiwa. Tuombee dua waondoshewe kwa kuwa wao wadhulumiwa. Tuombeni dua ya kwamba wao ni watu wa wafa na sisi ni watu wa wafa, na mtu wa wafa ni kumwombea dua yule ambaye kwamba anamfanyia mema. Wanafanya mema gani? Wanatetea Masjidul Aqsa ambao ni msikiti wa kila Muislamu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha yule ambaye kwamba anakutendea zema na akakusaidia kwa baadhi ya mambo, basi yalazimu kwako wewe umuombe dua. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipopigana vita vya Uhud, katika tarehe yaeleza baada ya miaka 8 Mtume alirudi kwenye uwanja wa Uhud akawasalia tena salatul janaza wale ambao kwamba waliokufa. Sababu ni alwafa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akumbuka wema wa wale ambao kwamba waliomsaidia kueleza Uislamu. Angalia Imamu Ahmad ibn Hanbali asema sikulala muda wa miaka 60 ila namwombea Shafi maghfira kwa ile kazi ambayo kwamba aliyoifanya. Imamu mwenyewe Shafi radhiallahu anhu asema al-hurru man raa widada lahza, muungwana ni yule ambaye kwamba atakaohifadhi yale mema aliyofanyiwa hata kama ni lahza moja. Sasa wale ndugu zetu wanauliwa, wanafanyiwa kila ovu. Sababu ya kufanyiwa ni labda hutetea ardhi yao, sababu ya kufanyiwa yale wanaofanyiwa hutetea msikiti wa Al-Aqsa ambao ni wa kila mtu. Usimtetee kwamba labda ni mtu ambaye kwamba utetea ardhi yake, tetea kwamba ni Muislamu, walmu'minuna ikhwa, kwamba ni Muislamu, almu'minuna fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid in ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri wal humma. Uislamu ni wamoja, ni kiungo kimoja. Akiumwa mmoja wetu ni sote tuumwe, akikosa usingizi mmoja wetu ni sote tukose usingizi. Tusiwe ni watu tufurahia siku ya leo na wendani wetu wanahuzunika. Tuwe ni watu ambao kwamba twashirikiana na wao kwa dua, na dua ndio silaha ambayo kwamba yahitajika. Hata mitume wenyewe walipopatwa na mitihani Wakiomba dua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponyanyaswa akasema, Allahumma sab'in ka sab'i Yusuf, hao wanaonyanyasa wajalie wapate ufukara na chaka kama vile walivyopata chaka watu wa Masar wakati wa Yusuf kwa miaka 7. Na naam, walipata mpaka Abu Sufyan akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, watu wako angamia, wewe ni mwenye kuamrisha taa, wewe ni mwenye kuunga kizazi, waombee haya waliowapata, waliofikia, uliowaombea yaondoke. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni ghafurun raufun raufun, asemaje, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, akaondoshea. Na Nabii Nuh alayhi salatu wasalam alipoambiwa kwamba hakuna atakayeamini katika watu wako isipokuwa wale waliokufuata, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Kwa hivyo ikhwata la majid, ni kwamba tufurahini, lakini tukifahamu kwamba nyuma yetu kuna watu wana huzuni, nyuma yetu kuna watu wananyanyaswa, nyuma yetu kuna watu wanalia sahihi wazazi wao. Jana tu ukiangalia ni watu 200 wameuliwa na miongoni mwao ni watoto siku ya Idi. Sisi tumekaa hapa na tukitoka hapa tuenda kwenye conditions zetu, tukaa na tukula biriani, wao hata maji ya kunywa hawana, maji ya kunywa hawana. Kwa hivyo ni wasia kwa kila Muislamu wakati wa leo tuwe tunawaombea, na kila wakati tuwe tuwaombea na tusiridhie kwa yale ambao wafanyiwa. Kuna hadithi yasema, man aana biqatli muslimin walau bishatri kalimatin laqiya Allah yawm alqiyama wa fi jabhatihi maktub aisun min rahmatillah, yule ambaye kwamba atakayeridhia mwendani wake auliwe Muislamu au afurahie mwendani wake auliwe Islamu, atakwenda siku ya Kiyama kwenye uso wake imeandikwa aisun min rahmatillah, hana rehema ya Mwenyezi Mungu. Ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili, Bwana Mungu Jalla Jalalu asema yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu awahusieni kwenye watoto wenu, na watoto wetu tutakwenda kusimamishwa mbele ya Allah Jalla Jalalu tuulizwe amma kanu ya'malun. Sote tutakwenda kusimamishwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sisi tuna kadhia ambayo kwamba tulionao watoto washughulikia wakiwa ni wadogo, wanunulia kula, mavazi, kila jambo lao la mahitaji yao. Lakini watoto hao kwa upande wa elimu sisi hatuna hima nao, na ndio maana leo utapata watoto wengi wetu wamepotea kwa ukosefu wa elimu. Na ukifahamu elimu ndio kitu cha kwanza ambacho aliofundishwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hakufundishwa ni elimu gani? Na wakaida usulul fiqh kuambia harful mahmuli tufidu al-umum, ikiwa imeondoshwa kile ambacho kwamba kisichokuelezwa cha kufundishwa, basi kila unaloliona lafaa kufundishwa umfundishe mwanao. Ikiwa ni elimu ya dunia umfundishe, ikiwa ni elimu ya akhera umfundishe. Leo kukosekaniwa elimu katika jamii yetu, ndio utapata familia zetu na watoto wetu na mababaro zetu wote wameharibika, wamezama katika masala ya halasa na unga na uvutaji bangi na mengineo na kabari na mapanga, sababu ni elimu. Wangekuwa na elimu wasingefanya mambo kama haya. Sasa basi, kulingamana na hali ambayo kwamba tulionao, mashallah, gavana wetu tuko naye hapa ametufungulia milango ya elimu ya bure, husimamia basari. Sasa ni kitu gani ambacho kwamba wahitaji wewe kama mzazi kwa mwanao kusomeshwa, ikiwa pia umepata mtu wa kukubeba lakini bado hutaki kubebeka, utakwenda kumjibu nini Mola wako? Mwana mwenyewe atakapokwenda kwa Allah Jalla Jalalu, la kwanza atakushtaki kwa kumtoza katika maisha ya dunia. Ibn Qayyim al-Jawziyya asema hakuna kitu kibaya ambacho kwamba mzazi anamfanyia mwanaye kama kumkosesha elimu. Kama kumkosesha elimu. Ukimkosesha elimu ndio umemkosesha kila kitu, na ukimkosesha elimu wewe pia umejikosesha kila kitu, kwa sababu anapopata elimu atajua kwamba huu ni mzazi wangu. Anapopata elimu atajua kuombea dua. Ndio pale utakapokuwa wewe umemfundisha, ukienda kesho siku ya Kiyama utapewa daraja, utauliza imetokea wapi daraja kama hili? Utaambiwa ni yule mwanao uliomfundisha akakuombea istighfari na maghfira, leo umepata hapa ulipopata, ambapo kwamba wewe mwenyewe hukufanya ile kufikisha hapa. Kwa hivyo tunahusiana watoto wetu, tuangalieni Wanakaa na kina nani, wanafanya nini, na umwangalie yuaenda skuli, yuwasoma, umwangalie na huko skuli akienda unafanya nini, kwa sababu siku hizi kuna vitu ambavyo kwamba huitwa mashisha na mabangi, huenda mpaka nazo skuli. Kwa hivyo ni juu yako mzazi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutaulizwa kile ambacho kwamba tunachokichunga. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao waulizwe kwanza, na utakachoulizwa moja ni hiko ambacho kwamba unachokichunga. Kwa hivyo tuwahimisheni watoto wetu warudi kusoma, kwa sababu milango siku hizi ya usomi yamekuwa rahisi. Tumepata viongozi ambao kwamba wa kusimamia masomo. Sasa tunachohitajika ni sisi pia ambao kwamba tunaotakiwa kusaidiwa, tusaidie, tujisaidieni ili tupate kuwasomesha watoto wetu. Jambo la tatu na la mwisho katika khutba hii ya kwanza ni kwamba tusifanyeni maasi ya siku ya leo, na kila wakati tusifanyeni maasi. Mwenyezi Mungu hapendi kuasiwa. Inna Allaha yagharu wa ghairatullahi an ya'ti almu'min ma harrama Allahu alayhi. Mwenyezi Mungu anasikia wivu, anasikia dhiki kwamba wewe ulioumbwa, aliyekuumba, anayekupenda, kisha uende ufanye maasi, umuasi Allah jalla jalaluhu kila wakati, si kwa siku ya leo peke yake. Ama leo ndo tujifungeni tukiwa ni watu ambao kwamba mawazo yetu makubwa tunawaza, je, saumu zetu zimesihi? Kwa sababu wanazuoni walipokuwa wakiona watu siku kama ya leo wanafurahia na kufanya maovu, walikuwa wakiudhika na wakisikitika. Bwana mmoja anaitwa Mamba ibn Luwayth, siku moja aliwaona watu siku ya Idi wanacheka, akasema kama hawa wacheka na siku ni ya leo watoka kufunga, na kicheko hiki wanachocheka ikiwa saumu zao zimekubalika, sio kitendo cha uungwana kufanya haya wanaoyafanya. Na ikiwa wanacheka hali ya kuwa wajua saumu zao hazijakubalika, sio kitendo cha watu wenye kumwogopa nani? Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ni watu tuweni tumcha Allah jalla jalalu kila wakati. Wenyewe wasema man asa Allah fi yawm al-Eid fakaannama asahu في يوم العيد. والله تبارك وتعالى يقول واصدق القائلين جل جلاله فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم التائب من الذنب كما لا ذنب له. قولوا جميعا استغفر الله. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، روى الإمام الذهبي في كتاب تاريخ الإسلام أن ابن مسعود بن محمد الهمداني كان رجلا يجب العفو والصفح، وكان يرغب فيه به ويدعو إليه، وإذا جاءه من يعتذر منه عفى عنه، وقال له كلمة عظيمة اشتهر بها، هذه الكلمة هي الماضي لا يذكر. فلذا إخوة الأماجد وإخوة المسلمين في هذا اليوم يوم العيد، فكونوا جميعا نحب العفو والسمحة لإخواننا المسلمين في كل مكان. وعندما توفي مسعود رحمه الله روي في المنام فقيل له ما فعل الله بك؟ فقال أوقفني بين يديه وقال لي يا مسعود الماضي لا يذكر، انطلقوا به إلى الجنة. فيا من جئتم إلى صلاة العيد، من منكم يفعل كما يفعل مسعود؟ من منكم يتخلق بأخلاق مسعود ويكون شعاره في تعامله مع من أساء إليه أو أخطأ في حقه أن يقول له الماضي لا يذكر؟ يا من جئتم لصلاة العيد، تذكروا أخلاق نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان يعفو ويصفح عمن ظلم، وترجموا وصيته التي قالها لسيدنا عقبة بن عامر رضي الله عنه: يا عقبة بن عامر، صل من قطعك، واعط من حرمك، واعف عمن ظلمك. تقبل الله طاعتكم، وكل عام وأنتم بخير.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا يوم نلقاك وخواتيم وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عداها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم والعفو منكم.